ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، أرسله الله بين يدي ساعات بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فدل أمته على كل خير وحذرها من كل شر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yote na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khutba yetu ya Ijumaa ya leo itagusia baadhi ya mambo ambayo yana kheri nyingi, lakini yamesahaulika katika jamii ya Waislamu au yamepuuzwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala qala wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wa qala ta'ala man amila salihan falinafsi. Allah anatueleza yale ambayo munayafanya, chochote kile katika kheri, Mwenyezi Mungu anakitambua. Hili ni jambo la msingi kwa Muislamu la kumpa hamasa kuweza kufanya mambo yake yaliyo rahisi, yaliyo magumu, yaliyokuwa hajazoeleka, yaliyozoeleka, lakini yana kheri ndani yake, basi ajipe moyo kufanya kwamba hili Mwenyezi Mungu analiona. Jambo la pili amesema Allah, man amila salihan falinafsi, yule mtu ambaye anafanya jambo la kheri aelewe kwamba hili jambo lina faida kwa ajili ya nafsi yake. Hivi huwa ni vikwazo kwetu kwamba mtu akifanya jambo anaona anamfanyia mtu. La, unapata faida wewe mwenyewe katika lile jambo la kheri, na jamii nayo inakuja inafaidika kwa kheri ile, kwa wema ule ambao umeufanya. Ai mahma sadara minkum min fi'li ma'rufin, yani vyovyote vile litakalofanywa kutoka kwenu nyinyi katika jambo la kheri, basi fa inna Allaha ya'lamuhu, ni kwamba Mwenyezi Mungu analifahamu. Wasajizikum ala dhalika awfara aljaza, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atawalipeni tena awfara aljaza, malipo mengi au makubwa sana kuliko hata kile ambacho umekifanya. Huo ndio ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fa innahu la yadhlimu ahadan, Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hadhulumu mja wake chochote anachokifanya. Tusibweteke ndugu zangu. Naam, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ayu al-a'mali afdal? Qala al-imanu billah wal jihadi fi sabili. Qultu ayu riqabu afdal? Qala anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan. Qultu fa in lam af'al? Qala tu'inu as-sani'a au tasna'u al-ahraq. Qultu ya Rasul Allah ara'aita in dha'aftu an ba'd al-amal? Qala takufu sharraka 'anil nas fa innaha sadaqatu minka ala nafsika. Abu Dharr radhiallahu anhu anasema nilimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni matendo gani yaliyo bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wal jihadu fi sabili, kisha kujitoa kwa ajili ya Allah. Abu Dharr akaendelea kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kisha ni jambo lipi bora la kujifunga nalo mimi au la kunishughulisha nalo, lipi bora ya Rasulullah? Mtume akamwambia, anfasuha inda ahliha, ni yule ambaye ni mkunjufu kwa watu wake, wa aktharuha thamanan, kisha ana thamani kubwa sana kwa watu wake. Nikamuuliza tena Bwana Mtume, kama sikufanya hivyo? Akasema, basi msaidie fukara, ni kule kumsaidia fukara ambaye ni hohe hahe, hajui chochote katika maisha haya, hana uwezo wa aina yote, kumsaidia mtu huyo. Au tasnau al-ahraq, au mtu ambaye ana jambo lake kalifanya miaka nenda miaka rudi, lile jambo haliishi, haliwezi, mwisho wake anakata tamaa, anapita akiliangalia anasikitika, la, ingekuwaje? Sasa mtu mwenye kumsaidia watu wa namna hii, hao ni katika watu bora. Abu Dharr hakutosheka na hayo, akamuuliza tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, araaita in dhaaftu an ba'd al-amal, sasa je, ikiwa mimi nitashindwa, unaonaje kama nitashindwa au mtakuwa mvivu wa baadhi ya mambo hayo? Qala, akamwambia, basi jizuie na shari yako, bimaana isiwadhuru watu wengine. Fa innaha, akamwambia hakika hiyo ni sadaka kutoka kwako kwa ajili ya nafsi yako. Ndugu zangu, hadithi imeanza na imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Imani hii ni khalisan, imani ambayo imetakasika, haina shubha, imani ambayo sadiqan la raiba fihi wala tataraddad, haina shaka ndani yake wala haina mbabaiko ndani yake. Taalau ila habibina almustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tuje pamoja kwa bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tumeambiwa ndiyo mfano wa kuiga kwa jambo lolote, kwa maneno yoyote. Imani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Siku moja jaa arabiyu, alikuja mtu mmoja kutoka majangwani. Hawa arabiyu ni watu ambao wanaishi mwisho wa miji, ashabul badia, ni watu wa vijijini. Mtu huyu ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake wamepumzika katika vivuli vya miti majangwani, walikuwa wametoka katika vita, kumbe maadui walikuwa wanawafuatilia. Huyu bwana ndiyo akasadifu kumkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu katawanyika, hana mlinzi muda ule, watu wametawanyika katika vivuli, wanapoza joto la majangwani. Yule Arabi fadana akakurubia mpaka alipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faltaqatahu saifa nabii, kisha akauchukua upanga wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamgonga nao kama mtu anamwamsha kidharau, kanaona leo Muhammad hapa ndio imeisha. Akamgonga gonga, Mtume akashtuka, akaamka, akiangalia kuna jamaa limemsimamia na upanga, alafu ndo kauenua, hana la kufanya. Arabiyu faqala, akasema man yamnauka minni ya Muhammad an la aktulaka, ni nani atakayekuzuia na mimi nisikuue leo Muhammad? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia ajaibul iman, hakubabaika, hakushtuka. Alipouliza swali, swali linaisha, jawabu limeshatoka. Akamwambia Allahu, ni Allah ndiye ambaye atanizuia mimi usiweze kuniua wewe. Haya maneno yalipotamkwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule bwana alianza kutetemeka mikono, miguu, mwili mzima, kisha upanga ukaanguka chini. Sasa jiulize, ingekuwa ndio wewe leo umeshika upanga huo, ungesema nayo? Kwanza ungeanza kutoa machozi ili ndio yakusaidia. Angalia mwanadamu wa leo alivyo. Au ungeangalia nyuma ni wapi ili uende mbio. Mtume hakufanya hivyo, alimwambia tu Allahu, ni Allah ndiye ambaye ataniokoa na wewe usiweze kuniua leo hii. Upanga ukaanguka. Bwana Mtume fa akhadhahu, akauchukua ule upanga biyadihi sharifa, kwa mikono yake mitakatifu, na yeye akauinua, alafu akamwambia hadha arabiyu, huyu mtu wa majangwani, man yamnauka minni an la aktulaka, ni nani atakayekuzuia na wewe na mimi leo nisikuue wewe Arabi? Naye bila hili wala lile akasema la ahad, hakuna hata mmoja. Hadha huwa alfarqu, huu ndo tofauti wa mtu aliye na imani na asiyekuwa na imani. Mtu mwenye imani yake hana shaka na Allah. Mtu ambaye hana imani bimaana haelewi chochote, hajui chochote kwa Allah huyu. Sasa kwa kutokana na kutokujua kwake, Bwana Mtume alichokifanya akashusha upanga wake akamsamehe. Hadha jahilun, kwamba huyu ni mjinga mkubwa, haelewi chochote katika hili. Ila ingekuwa ni mimi na wewe ndio umepata hiyo nafasi ya kuchukua upanga huo, sijui ingekuwaje. Yaani kwanza ungemkatakata ukamkatakata na kumkanyaga kanyaga, yani mpaka dakika za mwisho. Jahil, unamhukumu mtu kwa ujinga wake. Sasa haya ni mambo ambayo yamesahaulika kuyafahamu, hasa kuyatendea kazi watu hawaelewi. Waljihadu fi sabili, na kujitolea, si kupigana tu, kujitolea kwa ajili ya Allah. Nafsi yako, mali yako, nguvu zako, umri wako, afya yako, kwa ajili ya Allah jitolee. Allah atakulipa.
Haya ndiyo maneno miongoni mwa yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemjibu Abu Dhar. Abu Dhar akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akajibiwa. Aliloulizwa jengine alisema hivi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu Abu Dharr kwa maneno haya kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kupi kujifunga kuliko kuzuri? Mtume akamwambia anfasuha inda ahliha. Na hapa kuna maneno, yani mtu mbora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ni mwepesi wa kushughulikia watu wake, familia yake, watu wako, mwepesi sana. Ukiwa hivyo utakuwa na thamani kubwa sana kwao. Lakini ndugu zangu, imefika mahala watu kwa kuto kushughulikia familia zao, kwa kuto kushughulikia watu ambao wanawasimamia, wamekosa thamani, mwisho wake wanadharaulika. Ni jamii zetu. Leo mtu kushughulikia familia yake anaona kama vile mabishano mengi tu, hamna kitu. Ni matatizo makubwa mno, ni uharibifu mkubwa ambao tunaofanya kwa kuto kusimamia familia zetu, kwa kuto kusimamia watu wetu ambao tunawasimamia. Mwisho wake, baada upate thamani, unakosa thamani yao. Iwapo mtu hutamthamini, naye hatakuthamini. Abadhar akamwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba kama sikufanya hayo, akamwambia msaidie fukara asiyejua hili wala lile, asiye na uwezo wa aina yote ile, msaidie, utakuwa mbora kwa Allah. Au mtu ambaye jambo lake limemshinda haliwi, limekaa, alafu ukamsaidia, furaha ya huyu mtu itakuwaje? Furaha ya Allah itakuwaje kwako? Mambo yako utaona mepesi na utakuwa mbora kwa huyu mtu na utakuwa mbora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Bwana Mtume, kama mimi nikiwa mzembe katika baadhi ya mambo uliyozungumza, nifanyeje Rasulullah? Akamwambia, takuf sharraka anin nas, basi jizuie shari yako isiwadhuru watu wengine, matatizo yako, shida zako zisiwadhuru watu wengine. Yaani usiwe na mambo ya kuwapa dhiki watu wengine. Ni mambo makubwa haya. Miongoni haya mambo hawawezi kuwa nayo isipokuwa watu ambao ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni bora kwa watu. Leo mtu anakunyoshea kidole tu, wewe unamnyoshea teke. Yaani hatuna ni uvumilivu. Maana shari yako kwa sababu ya ubabe wako na ulivyo unawadhuru watu, haitakiwi. Ndugu zangu, kwa kumalizia, mambo ambayo yamesahaulika au yamenyongeshwa, hayafuatiliwi wala kufanywa kazi na Waislamu, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie amesema, bainama rajulun yamshi bitariqin ishtadda alayhi al'atash Fawajada bi'ran fanazala fiha fashariba thumma kharaja fa idha kalbu yalhath yaakulu thara min al'atash faqala rajulun au faqad qala rajulun laqad balagha hadha alkalbu min al'atash mithlu alladhi kana qad balagha minni fanazala albira famala khafahu ma'an thumma amsakahu bifihi hatta raqa fasaka alkalbu fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Bwana mmoja, Bwana Mtume anasema kuna mtu mmoja alikuwa akitembea katika sehemu akashikwa na kiu kali sana. Mara anashtuka anaona kisima, ikabidi aingie mule kwenye kisima akanywe maji. Akanywa maji mpaka atosheka. Alipotoka tu nje ya kisima kile akamkuta mbwa. Yule mbwa ulimi nje, anahaha, yaakulu thara. Tena yule mbwa kwa kiu aliyokuwa nayo na yeye anaramba mchanga. Angalia watu walio na imani zao, angalia watu walio na akili. Huyu bwana alipomuona tu yule mbwa katika ile hali, mara moja fikira yake ikaenda mbali sana, akasema laqad balagha hadha alqalbu, imemfikia huyu mbwa kiasi ya kile ambacho kilinifika mimi. Kwa hali hiyo amehisi maumivu ya kiu aliyokuwa nayo na mnyama huyu mbwa ambaye hana thamani kwa watu. Akaingia tena kwenye kisima, akachota maji kwa mikono yake, akatoka nje, akamnywesha yule mbwa, na baada ya kumnywesha mpaka akashiba yule mbwa. Fashakara lahu, mbwa akamshukuru. Hata kama alibweka tu, kashajua kwamba hii ni shukurani. Wana namna yao. Au wakati mwingine unamwona mbwa anaweza analialia, lakini anakuzunguka karibu karibu, huku anatikisa mke wake. Hujaelewa? Hujaelewa? Anaonesha upendo kwako. Faghafara lahu, na Mwenyezi Mungu akamsamehe huyu bwana mambo yake, madhambi yake. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa ingalikuwa ni mwanadamu wa leo hii, umeingia kwenye kisima, wacha kisima, hata mto tu, umechota maji umekunywa, mwisho umemwona mtu pengine mlemavu hajiwezi, yani kauli itakayotoka hapo utamwambia tu, ah bana we, mimi sina muda huo. Huyu kathamini mbwa. Lakini sisi tumefika mahala sisi wenyewe kuthaminiana ni vigumu mno, tunashindwa kuthaminiana wanadamu wa leo. Kila mmoja anamuona mwenzake kinyesi, wallahi billah. Ndipo tulipofikiria sasa, je, kama ni mnyama angekuwaje? Jiwe. Unakuja hapa unanifungulia mdomo mdomo tu, unaokota jiwe na fimbo tandika. Ndio tulivyotufikia leo sisi. Tujifunzeni. Mpaka Bwana Mtume akimtolea habari huyu bwana ni jambo kubwa. Mfano wa mwisho kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wa anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimin. Hili tu Mtume anasema alimuona mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala anazunguka kwenye mabustani ya pepo, anashangaa majumba, yani kusuru min kusuri aljanna, majumba makubwa peponi anayashangaa, ya kwake hayo anayashangaa uzuri wake, haamini.
Mara ingie jumba hili atoke, mara ingie hili atoke, anahangaika, anahangaika yani. Limadha, kwa nini anazunguka majumba yake hayo yote? Fi shajaratin, ni kwa sababu ya mti qataaha, aliyoukata, min dhahari tariqi, uliokuwa katika barabara au njiani, unawakinga watu wasipite, watu wanageuza njia wanapita kule. Huu binadamu wa leo, yeye huyu bwana akaukata kata ule mti akauondoa, watu wakapata uwepesi wa kupita katika ile njia. Kanat tuudhi lmuslimina, ule mti ulikuwa unawaudhi Waislamu. Wajua kuna vitu vingine huwa nacheka mpaka basi, lakini ndio hivyo. Leo hii mwenzako kaenda chooni tu, kwa mfano, kasahau kumwaga maji kwenye shimo. Muislamu wa leo ikile choo haingii, haingii. Nasema hapa na fulani lazima naye ajeone uchafu. Kwani nione peke yangu? Haiwezekani, lazima na fulani aone. Tulipofikiria sisi hapo. Au umeona takataka tu barabarani, vinyesi vipo au miba, huwezi kuondoa, ni kwa sababu hujui thamani yake. Ingekuwa unajua thamani yake usingewacha, ungeondoa na ungefaidika vikubwa sana, kwa sababu man amila salihan, mwenye kufanya mambo mema, fali nafsihi, ni kwa ajili ya nafsi yake, kisha ndio watu wengine wanufaike na yale. Wa ila huna aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fil Qur'anil azim wa iyaya wa iyyakum wa nafa'ani min al-ayati wa dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi biqawli ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin, Allahumma ij'alna minat tawwabin, Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wallahu ya'lamu ma tasnaun.